Khamisan, jambo nambari 5, salatu rakaataini ba'da alwudu. Katika mambo ambayo yanakuwa ni sababu na chanzo mwanadamu kusamehewa na kufutiwa dhambi zake ni atakapoamua kuswali rakaa mbili baada tu ya kutawadha. Hii siyo tahiyatul masjid, ukaingia ndani ya msikiti ukaswali tahiyatul masjid. Hapana, hizi ni rakaa tu baada ya kumaliza kutawadha ukaamua kuziswali rakaa mbili hizi, inakuwa ni sababu na chanzo kufutiwa madhambi yako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man tawaddaa, yoyote mwenye kutawadha, fa ahsana alwudua, akatawadha vyema katika udhu wake, thumma salla rakaataini, kisha akaswali rakaa mbili baada ya kutawadha, la yashu fiha, la yashu fiha, la yashu fiha, asizungumzishe nafsi yake ndani ya rakaa mbili hizo. Elewa Kiswahili, uache fikra, uache mawazo, uache mkorogo ambao umekukoroga kichwani mwako. Unasali ikiwa mawazo yako umeyaweka pembeni, umesimama, Allah jalla fi ula yuko mbele yako wakati ukiswali rakaa mbili hizi, na ikiwa huizungumzishi nafsi yako, maana kwenye riwaya la yuhadithu fihima, haizungumzishi nafsi yake ndani ya rakaa mbili hizo, nini anachopata? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Allahu akbar. Lakini leo ni mtihani, Sheikh. Mimi na wewe tunaweza kusimama mbele ya Allah tukaswali Allahu akbar, ukaacha kuwafikiria watoto wako. Unaweza kusimama ukasema Allahu akbar, ukaacha kufikiria biashara yako, ukaacha kufikiria kazi yako, ukaacha kufikiria mambo yako. Pana mtihani mzito. Maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yoyote mwenye kusimama akamfanyia Allah ibada, anatakiwa anayemfikiria awe ni Allah peke yake. Simama ujue unazungumza na Allah jalla fi ula. Lazima mawazo yatakuwa pembeni, hayatakuwa ndani ya swala. Rawahu al-Hakim, hadithi hii imepokewa na Al-Hakim, utaipata kwa nambari 458. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6165.